Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa baada ya mazungumzo ya kutafuta amani yaliyofanyika tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kulikuwa kuna shida kati ya jamii ya Kifuliru na jamii ya Kibembe huko tarafani Fizi, ambako mheshimiwa mbunge wa taifa wa Uvira Bwana Justin Bitakwira akiwa na delegation kubwa pamoja pia na viongozi wa RAD, akiwa mwakilishi wa Jenerali Padiri aliweza kushuka pia na kuweza kuwakusanya wazalendo wote wa tarafa la Fizi na Uvira, na hivyo wote waliweza kukusanyika hapa. Sasa ambaye yuko nazungumza ni jemedari ama rais wa muungano wa CNPSC William Amuri Yakutumba, akiwa anazungumzia taratibu zilifanyika na jinsi hali iko inaendelea ya vita kati ya Wafuliru na Wabembe na kuweza kukazia kwamba hakuna vurugu ama hakuna vita kati ya jamii hizi mbili, ila tu kulikuwa tafaruku kidogo ambazo zilijitokeza na hivyo kuweza kuzimaliza. Sasa hebu tumsikilize William Amuri Yakutumba akiwa anazungumza haya tarafani Fizi. Hebu tumsikie.
Nasema kama tulikuwa combattu na régime ya Joseph Kabila, lakini wakati Son Excellence Félix Tshisekedi alikamata pouvoir, akareconnaître kazi yetu ambayo tuliifanya na tukaendelea kufanya kazi. Siku moja nilijikuta tunafanya kazi ku niveau ya Kageregere, ku niveau ya Muramvya, ku niveau ya Lulambo, ni milima ya Uvira. Vile ravitaillement yangu iko natoka wapi, iko napandia pale pale Uvira napanda. Nadhani ule ni témoin. Balikuwa sur terrain. Il est témoin. Si. Fort malheureusement, kule nilienda kufika, naenda kukuta ndugu yangu Ilunga iko na Red Tabara. Mimi pale sijue Red Tabara ni nani. Kama nilijua jina Red Tabara ni kumilima ya Uvira. Ndio naenda kukuta Ilunga iko na Red Tabara. Wakati batoto banakuja niambia, mimi niko quelque part banaita Kongwe. Ni hapa Itombwe. Bananiambia sema no, Red Tabara comme ça comme ça iko na Ilunga. Mimi naita Ilunga. Namwambia vraiment unisikie sana Ilunga, unisikie sana. Ilunga nafika mpaka Kongwe. Namwambia sema Red Tabara. Déjà naisha fanya ma communication yangu yote kuuliza die Red Tabara. Bananiambia Red Tabara ni rebelle mwenye alitafuta kupindua gouvernement ya Burundi en 2015. Ule alifanya nani tentative ya coup d'etat.
Niyombare.
Ndio watu wa Niyombare. Na politicien Niyombare ndio chef d'état major général wa kwao. Na politicien wapo mkubwa njo Alexis Sinduhije. Bote beko exilé wapi? Rwanda. Njo kule beko. Mimi namuita Ilunga, namwambia eske unajua hapa? Pourquoi sisi watu tukutanishe na hapa batu? Namwambia ujiretirer. Achana na hapa, achana na hapa batu. Nadhani alitasema ile neno asema no, balikula pamoja na Red Tabara. Mimi siwezi kula pamoja na Red Tabara. Batu yangu ndio walienda ona Red Tabara, bakakweli kuniinformer. Mimi naita Ilunga. Namwambia Ilunga, achana na wale batu. Ennemi wa Burundi ni ennemi wetu. Abata tusaidia ile gouvernement ya Burundi ile ni gouvernement ilitoka hapa. Na kama gouvernement ilitoka hapa, na leo tu tunasikia kama gouvernement ya Burundi ndio inabakia gouvernement ami ya gouvernement ya Congo. Haitawezekana mimi ni entretenir Red Tabara. Ilunga na assemblée kusikia. Malheureusement sikuleta document yake, aliniandikia akasema no, mimi naandika barua yangu tangia leo na intégrer mu CNPSC. Mzee nitaachana na wale watu. Ananirassurer. Niko pale Kongwe, yeye anarudia kule. Mimi Ekembe, Colonel Ekembe angekuwa hapa. Nasikia Minembwe kule kunakuwa attaque. Basoda gouvernement bako attaqué. Donc bako assiégé na Makanika.
Mimi nasema hapana. Bana Ekembe ananipigia. Uko wapi? Sasa niko hapa Kongo karibu. Anasema fanya haraka, tuma matroupes hapa. Mimi natuma matroupes kule. Avant Minembwe ya tombe. Bana tusaidia mamunitions nini nini, tunapika adui, adui anafanya nini? Adui anakimbia. Minembwe inabakia mikono ya FARDC. Tukarudia. Sio kurudia, Ekembe akasema hivi, hivyo tufanye poursuite ya ennemi. Ennemi iko wapi? Ennemi iko Kamombo. Kamombo na Mara. Hapo kwanza banaanza vita kule Kamombo. Kupigana vita kule FARDC inashindwa kupercer Kamombo. Bakaniita Ekembe tena ananiita Colonel hivi hivi niko nasema hapa iko Minova. Ekembe ananiita anasema tuma watu haraka. Mimi natuma watu. Babi yangu kufika pale balifanya tu 45 minutes kupiga Makanika, Makanika anaingia kupori. Makanika akakimbilia mpaka Bibokoboko hapa. Hapa Bibokoboko ndio alikimbilia hapa. Kama mnasikiaka nilikuwa pia Bibokoboko. Makanika vile alikuwa Bibokoboko hapa. Tunafanya ratissage. État-major yake yote tuna brûler. Anakimbilia kupora anakuwa mpaka Bibokoboko hapa. Mimi nikasema hapana, il faut sasa nirudie ni monter opération contre Makanika kule kwenye anaenda Bibokoboko. Mimi narudia kwa état-major yangu Abengwa. Hapa kwenye Red na baranda anaenda kunipiga hapa. Mimi nafika Abengwa. Mimi kufika Abengwa na organiser opération ya kupiga Bibokoboko. Mimi nakuja nafika Bibokoboko napiga Makanika Bibokoboko na mkimbiza anaenda. Nadhani bote hapa banajua kama bote watu wa Bibokoboko walikimbilia hapa, wengine hivi wako Uganda. Kama alikimbia ni frappe yangu mimi.
Tunasikia mahofu fedha hapa.
Ile niko na bisema sababu mujue makosa yangu.
Twende sasa mréconcilier.
Kama naweza kuwa na makosa mimi.
Hapana, tunaweza kushujaa, mais twende sasa mréconciliation.
Sasa njoo huku niko naenda sasa. Namaliza habari ya Bibokoboko. Mimi naingia naitwa ni réconcilier, ndio kwa réconciliation. Mimi bananiita Nyunzu ku province ya Tanganyika. Banasema ukuyu réconcilier vita iko entre Bambote na Bakalanga. Gouvernement na shida pendant 5 ans beko na uana kule. Kalemi kuko pénurie ya chakula. Parce que Nyunzu ndio na ravitailler Kalemi ku chakula. Mimi naenda kule. Bazee baba Fulero benye kwa Nganja bananyambia Yakutumba kuya huko. Hapa tunapata shida. Unatuachia shida huko. Mimi na regretter shida gani? Mimi nawaambia hapana, mimi naenda kwanza nimalize shida ya Nyunzu. Naita wale bashefu wa Bakalanga wote walikuwa nakimbilia Kalemi, bananisikia, banakuja. Masunzu alianza kubakataza basi kuche huko. Sino hata wafungo wakasema kama utatufunga tufunge, sisi tunapenda amani ya kwetu. Na Yakutumba tu ataweza ile kuréconcilier pale. Kwa mwakishe matorche huyu. Mko msécurité hivi.
Kuna mwenyewe kuje pale.
Eh?
Hapo nyuma yako kumgongo yako.
Kwa mwenyewe anabujia hapa. Hapa hapa hapa.
Kumgongo yako. Kumgongo yako pale.
Pale pale.
Basi.
Hata. Ubai, ulibujia pale asante bwana. Uko na fujo wewe. Mimi natoka nafika pale, bashefu banakuya, bacombattants ya Bambote banakuya, bacombattants Bakalanga banakuya, mimi na bakosi nabaambia hivi. Hapa kwetu hakuna vita, vita ya sisi kwa sisi Bakongomani itatuaffaiblir. Donc tutapatia ennemi nguvu. Vita iko huku huku, iko kwa est huku. Tuachane na vita vya huku. Hii ni base arrière yetu. Macho yetu sio wote angalie huku. Heureusement haiko kwa nguvu zangu. Mbele ya kusema na wale batu niliomba Mungu. Mungu vraiment kanisaidia, batu yote bakanisikia. Nyunzu hivi niko nawaambia hapa, muulize situation ya Nyunzu. Mimi naenda pacifier kule. Mimi narudia kule. Batu yote banasikilizana. Hivi mpaka leo Kalemi kuko chakula tele. Ni mie ndio chakula iko pale kumaliza ile shida ya Nyunzu. Natoka Nyunzu nakuja. Nafika kile kipale Ngalula, napanda sasa Nganja kwenye basage bavie bazee ba Kifulero bananiita benye kwa Munganja. Nafika fasi banaita Birungurungu.
Je pense ba chef beko hapa, ba chef coutumier balijua ile na ile habari bananiita kule. Secteur ya Nganja ilituma na madélégation kule. Kwa ile réunion tulienda fanya kule. Tunafanya réunion kule. Réunion tulifanya kule. Batoto ya Kifulero niko nasema banakamata mabunduki sans objectif. Banakamata mabunduki sans objectif. Bazee bana njo bazee bako nasema hivi hapa sisi hakuna mtu anaweza toka na ngombe hapa Luturo kuingia Misisi. Uko rançonné epe mtu anatoka na bunduki munyumba tu, bwana niachie franga hapa. Mtu anatoka na bunduki munyumba, bwana niachie franga hapa. Kwa hiyo tunakuomba Yakutumba lituacha hapa avakia uenda Salamabila. Yaani yenda kumena opération Salamabila kule Manyema. Ambao yenda kule wewe njuli uliacha hapo na acha amani hapa. Kwa hiyo tunakulomba Yakutumba ufanye amani hapa. Na amani itatoka hapa comme résolution. Sie bazee ba Kifulero benye kwa Munganji. Tunafanya recommandation yetu. Yakutumba uache position hapa. Hapa kipimo. Position yako ya CNPSC hapa. Na hapa bote watu bote babiana ba Kifulero kwa nasema ni watu wa ngoma nzito. Bende kufuro kwa ngoma nzito. Chef Kilinda haiko hivi. Chef Kilinda haiko pale.
Sasa ukituwewa mu histoire pendant 2 ans na
Mimi ndio réconciliation niko naenda.
ni twende twende.
Natosha natoka kule na réconcilier kule.
Na soda sema mingi.
Mimi mtu na réconcilier, mimi na réconcilier kule. Bale babiana wakati ya réunion wanasema vile babiana banakamata banafunga mizigo bamoya. Un certain Jamari anafunga mizigo anafanya nini? Anapanda kuja kwa ngoma nzito. Ile kisi. Mimi ningali kule ngoma nzito tena anamwandikia barua asema ndio ikala Nganja. Na bazee ndio wanamfukuza kule. Bakifule. Akaenda tukima ngoma nzito huko. Kama ndio commandant secteur wake sijui. Kufika kule tu pale pale anaanza fujo. Watu wanasema koma tena ule mtu anarudia. Batu basimuulize vile, masasi inalia, masasi kulia. Fort malheureusement kwake risasi ya kwanza inampata yeye anakufa. Oh, babembe banaua bafulero. Et pourtant kutoka kwake kule ilikuwa si recommandation ya bazee ba Kifulero ilikuwa Munganja. Tena anaenda kuandika fujo kule. Kukaonekana kuko vita babembe na Fulero. Nadhani tulisema sana mutualité ya Kifulero ilitoka huku ikaenda kule, tukafanya maréunion na maréunion kipale kipimo. Angekuwa hapa nani na Ruvungu angekuwa hapa. Yeye ndio alikuwa na kureprésenter honorable.
Tuko naye hapa.
Anafika pale niko anasema naenda nampatia délégation yangu mwende mtie amani kule. Ile haiko vita itatufaidia kitu. Bitu na malizika wanasema tena bana répéter wanasema tia position hapa kipimo. Mimi naacha position pale kipimo. Nakamata safari mimi ningali kule napata kude téléphone. Batu yangu parce que niliacha ma position huko. Musika Kijombo. Naacha ma position. Naacha position fasi zote. Naacha un certain nani alikuwa nani pale pale kuposition kwako njoo wapi? Unajua mtu alikuwa hapo vile nani Kinisi wana. Ndio banafunga front pale batu yangu.
Usifikishe ile saa ile ya juzi.
Mimi nakuja. Nasikia bana sema yo hivi mwenzako anapokea Red Tabara. Red Tabara inakuwa wapi Musika? Benye niliacha pale pale kwa état major. Commandant Bavwa anasema no, il faut wale watu Red Tabara tubashambulie, atuwapendi. Ngoma nzito ananiita. Ananiita. Ananiambia sema pale watu mimi njoo nabaita. Huyo yuko hapa. Kama nasema bongo huyo yuko hapa. Ndio conflit.
Yeye ndo anakwambia, yeye ndo aliinvite.
Mimi ambia watu wako wabaache wale watu mimi njoo nabaita. Sino tutapigana sisi kwa sisi. Kwa kugérer watu tusipigane. Niliwapigia nikasema stop. Mupitishe. Si vile anasema kama yeye alibaita, mupitishe wale watu wende bende kwake. Wale watu wakapita wakaenda kwake. Mimi wakati narudia napanda. Nafika Abengwa. Mimi nafika Abengwa. Kama nilikuwa ningali na 2 semaines.
Anatuma président wake wa parti yake, un certain Luogora. Uma tulisikia hapa kama alikuwa déjà kwa nanga vya vile.
Iko
Nadhani kama sijui kwenye nilisikia alimrévoquer, kama alimrévoquer sijui.
kwa saa ile
Sasa commandant na révoqué président.
Endelea, muda unaenda.
Ah oui. Sasa mimi nikafika na Luogola anakuja na Luogola président wa mouvement nani ya tulitosha adui Lulambo
Cha kwa pause. Pause na cha hapa hapa tu.
nani Kageregere Muramvya
Utie pause.
Hapo hivyo wairekodi hapo.
ha?
Hai, inaanza rekodi.
Kukua ndio watu tulipokea wale watu tujicomporte je? Nikasema wale watu muwarudishe. Kama unasema mlipokea sababu si ziko mimi soda watu yangu walikuwa hapa. Position zilikuwa ziko bado. Nasema ubarudi, muwarudishe. Pakasema ndio tutakwenda kusiéger na commandant wangu kule, tutaangalia koma tutawarudisha.
Red Tabara.
Red Tabara. Njo conflit, hakuna conflit. Mimi sina naye conflit hata moja. Un mois après, yeye peke anakuja. Afika kwangu. Ananiambia nakuja. Akubali tutajiunga kwa ajili ya kupiga adui.
Ndio. Ndio.
Sasa.
Wote kusinye.